Moja ya sababu kubwa ya kuongezeka kwa misadaka, mavikapu mavikapu ya misadaka, kuongezeka kwa michango ambayo inageuka kuwa kero, inageuka kuwa mwiba makanisani. Yaani mtu anawaza mara mbili mbili, niende ibadani nisiende, nikienda natishiwa laana, nisipoenda natishiwa laana. Mtu anabaki amevurugwa tu. Sababu kubwa ni wachungaji wa mama wachungaji. Hamuna shughuli zenu binafsi zinazoendesha maisha yenu, hamuna kazi binafsi zinazosukuma maisha ya familia zenu. Hivyo mzigo mkubwa mnawatwisha watu mnaoongoza, mkishindwa kujua kwa hawa watu nao wana familia, wana majukumu ambao pia wanatakiwa wayaendeshe. Hivyo mzigo wote mumewatwisha, na wasiposhughulika na mambo yenu tu, milaana mnawatishia. Muda mwingine mnaita semina, mnaita viongozi, wachungaji wengine waje kuwafanyisha semina yote, waje kuwatisha, kuwatisha na kuwatisha. Mimi niwaambieni, mufanye shughuli zenu ili andiko ambalo mnalisimamia ambalo lipo katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 9:11 kwamba mnawapandia vitu vya rohoni afu kwao mtavipata vya mwilini. Hamujapanda chochote rohoni, sio kwenye ulimwengu wa giza usio na majibu ya maswali ya watu. Rohoni sio kwenye ulimwengu fulani usioeleweka. Hawa watu wamekuja kanisani wapate msaada. Hawa watu wengine hawawezi, wamekuja kutaka waweze kupata nguvu ama namna za kuyaweza maisha yao. Hamjawasaidia chochote ambacho kinashikika, alafu mnataka muwapune, muendelee kuwapuna. Sasa mimi niwaambieni, kupandikiza vitu vya rohoni ni kupanda ufahamu, kupanda maarifa, kuwashika mikono kwa mtu asiyeweza ambaye hana kitu, umemshika. Hawa watu mpaka wanapofika hatua ya kujisimamia, kujitegemea, wanatenda chochote ama wanarudisha fadhila kwa Mungu kwa vile ambavyo umewasaidia, iwe pesa iwe mali, kwa namna yote hawa watu wanarudisha kama sehemu ya shukrani. Lakini ukisoma hiyo Wakorinto wa kwanza 9 pale 15, Paulo huyo anasema kwamba yeye hakuwa anategemea vitu hivi, hakuwa anajihuzunisha kwa hawa watu kana kwamba wampe hivyo sadaka ama wampe hivyo vitu. Hapana, kwa sababu Paulo huyo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume pale 18:1 kwamba yeye shughuli yake ilikuwa ni kushona mahema, na kina Priska na kila alikutana nao ilikuwa ana kazi ya kushona mahema. Ukisoma tena hiyo Matendo ya Mitume 20:34 pale anasema alifanya kazi akajipatia kipato cha kuweza kuyakimu maisha yake na kuwasaidia watu ambao wanamzunguka. Hivyo hakuwa na sababu ya kumwelemea mtu mwingine, hata injili yake ilikuwa tu imenyoka. Sasa nyinyi mnaingia kwenye mtego mkubwa wa kuogopa hata watu kuwaambia, kwa sababu mnapenda vitu vya bure. Mimi ni wasi, tafuta kazi binafsi ili iweze kuendesha maisha yako na ya familia yako.